Niwapongeze sana kwa sababu hatua mliofikia leo inaashiria kwamba mtaji wa benki hii umekuwa kutoka bilioni 2 mkaenda bilioni 5 na sasa mmezidi 15, ndio maana mmekuwa benki ya biashara. Maana yake mnachangia katika kukua kwa uchumi wa nchi hii. Kwa hiyo ninawapongeza sana sana Mwanga Hakika Bank kwa hatua hizo ambazo mmezichukua. Na sote tunafahamu pamoja na mambo mengine ambayo yamezungumzwa hapa na mwenyekiti na wengine waliozungumza, sote tunajua kwamba mafanikio ya sekta hii ya kibenki yanategemea sana usalama wa nchi. Usalama wa nchi, lakini pia ubora wa sera na sheria ambazo zinaendesha nchi pamoja na utulivu wa uchumi wa nchi yetu. Na katika hili kipekee kabisa nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kulipeleka taifa letu mbele. Nimeona benki inatukaribisha kwenye ulimwengu wa fursa na mafanikio. Benki inatukaribisha kwenye ulimwengu wa fursa na mafanikio. Maana yake imefungua milango. Kwa namna gani? Amesema hapa kiongozi wetu mstaafu kuhusu historia ya Mwanga Community Bank. Lakini sasa kwa sababu ile Mwanga Community Bank iliungana na taasisi nyingine kama Hakika na kama EFC, maana yake baada ya kuungana jina jipya likazaliwa, ndio Mwanga Hakika Bank. Nataka kuamini hii bank inavyoitwa Mwanga inatumulikia zile fursa zilizopo. Nataka kuamini hivi. Kwa hivyo jina Mwanga, mimi si sehemu ya banki, kwa hivyo sijui kwa nini walikubaliana iitwe Mwanga, lakini nataka kuamini Mwanga ilikubalika kirahisi kwa sababu inamulika, inaangaza, na sisi wote tuko hapa kwa sababu kuna mwanga. Kungekuwa na giza tungehitaji taa. Kwa hiyo benki hii ya Mwanga inatuangazia fursa zilizopo ili tuweze kupata mafanikio. Kwa hiyo nawapongeza pia kwa jina la benki hii. Ni jina zuri ambalo linaakisi yale ambayo mnataka kuyafanya mkifungua fursa zilizopo ili watu wazitumie hizi fursa na kupata mafanikio.
Ukubwa wa sasa wa mizania ya Mwanga Hakika Benki ni zaidi ya bilioni 111 na inakuwa kila siku. Ukiangalia vitabu vyetu vya hesabu vilivyokaguliwa kwa mwaka 2021, Mwanga Hakika Benki inabaki kuwa ni benki inayokuwa kwa kasi zaidi Tanzania. Lakini hiyo bado haitoshi. Mwanga Hakika Benki kuna matarajio makubwa zaidi, kwani lengo letu ni kufikia ubora katika huduma inayojumuisha na gharama nafuu pia. Mabibi na mabwana, tunakubaliana kwamba sekta ya benki kote ulimwenguni inabadilika kwa uharaka, na lengo sasa linahama kutoka huduma ya kibinafsi hadi huduma ya mtandaoni. Kama ilivyo ada katika sekta ya fedha, lengo kuu ni kutoa huduma kwa urahisi na ufanisi, na Benki ya Mwanga Hakika inajivunia kwa hilo. Aidha, tunapiga hatua haraka haraka katika mwelekeo huo. Pamoja na hayo, Benki ya Mwanga Hakika imejikita katika uvumbuzi na ubunifu katika utoaji wa huduma ya kidijitali.
The glorious journey of Mwanga Hakika Bank for the last 2.5 years is worth mentioning, as it culminated into the successful turnaround of 3 banks. I have already named those banks. From the close of the year 2019, we are just 2.5 years away. As we speak today, the loan portfolio of the bank grew from 23.7 billion to 72 billion. That means recording a remarkable growth of 204%. While the customer deposits grew from 19.6 billion to 71 billion, thereby again recording a growth of 261%. The total asset size of the bank, Honorable, grew from 18 billion to 111 billion as we speak today, which translates into a net growth Of 514%. The bank record on the infamous non-performing loan ratio, we call it NPL ratio, is equally impressive, wherein during the last 2.5 years, the NPL ratio of the bank has gone down from 17% to the current NPL ratio 5.49, which is again a net reduction of 68%. Honorable Guest of Honor, I'm sure with the numbers presented here, the shareholders of Mwanga Hakika Bank, some of them are sitting here, they must be very pleased and has a reason to smile. But let me now add a cherry to the cake by mentioning that, Honorable, during the current year 2022, the bank is expected to record a profit of not less than 5 billion.